Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Zilizokwenda mitandaoni takriban trilioni 103. Sasa kutokana na ukuaji wote huu, serikali imeamua kuwekeza sana kwenye utaratibu wa kudhibiti sekta ya mawasiliano ili Watanzania wapate huduma bora, ili Watanzania waweze kupata mapato stahili yanayotokana na huduma za mawasiliano. Kama tulivyoanzia hapa chini, mkiona tuna mitambo mbalimbali kwa ajili ya kupima ubora wa huduma ya mawasiliano. Baadhi ya wakati unajaribu kupiga simu mara mbili mara tatu huipati, kwa sababu hali ya ubora wenyewe sio mzuri. Sisi kama msimamizi mkubwa tunaenda kupima kwa makampuni mbalimbali kuhakikisha kwamba yanaendana na ubora tuliokubaliana kwenye kanuni, sheria na taratibu mbalimbali. Hiyo ya kwanza. Kule juu tulipokuweko tumeona mtambo wa kisasa ambao tunauita TTMS machine au Telecom Traffic Management System. Kazi yake kubwa kwanza ni kuangalia tena huduma ya mawasiliano, pili kuangalia simu zinazopigwa kwa njia ya ulaghai, kwa sababu kuna simu unasikia zinapigwa chochoroni chochoroni. Tunaangalia simu hizo ili tuhakikishe kwamba simu zote zinazoingia zinaingia katika utaratibu wa kawaida. Tatu, tunaangalia vile vile kuhusu miamala ya pesa yanayopita kwenye mitandao. Nne, tunaangalia tena takwimu kwa ajili ya simu zinazoingia nchini na simu zinazopigwa kutoka mtandao mmoja kwenda mwingine na simu inayopigwa kutoka ndani ya mtandao mmoja na kuingia ndani ya mtandao mmoja. Na zote hizi tunaziangalia kuhakikisha kwamba kwanza tunapata huduma nzuri, sekta ya mawasiliano inakuwa, pia tunapata stahili ambayo serikali inastahili kupata. Pia kuna mfumo mwingine ambao umeonyeshwa pale tunaita TRUST. Kazi yake ni kuhakiki mapato yanayoingia kwenye makampuni ya mawasiliano. Wakati unafanya top up tunaweza kuona pale zimeingizwa kiasi gani. Wakati unafanya prepaid tunaweza kujua kiasi gani pale. Wakati unafanya post pay malipo yale tunaweza kuona. Kwa vile malipo yote yanayofanyika hapa tumeweza kuona kwenye mtambo namna huu. Kama mnavyojua, serikali ina njia tatu za kupima mapato au za kucapture mapato kwenye mfumo wa kielektroniki. Wa kwanza kabisa ni mfumo ambao tunaita Electronic Revenue Collection System, ambao kazi yake kila ukifanya malipo kwenye simu, serikali inaanza kuona pesa ngapi zimetumika, pesa ngapi zimeenda kwenye mitandao. Mfumo wa pili ni mfumo ambao tunaita Government Electronic Payment Gateway, ambao huu tunaangalia maduhuli mbalimbali yanayofanyika kwenye taasisi zetu, zinalipa namna gani, tunaweza kuona. Na mfumo wa tatu ambao tunao katika serikali tunaita Local Government Electronic Revenue Collection Information System. Kazi yake kuangalia mapato kwenye serikali zetu au kwenye halmashauri zetu, kwa vile hiyo mifumo. Lakini hapa tunalolifanya sisi ni kuhakiki kwenye mapato yanayopatikana kwenye kampuni za simu. Naomba nichukue nafasi hii kuwaeleza Watanzania wenzangu kwamba serikali itahakikisha kwamba huduma zinazotolewa kwenye makampuni ya simu zinakuwa huduma bora, na tunafanya hivyo kwa sababu tuna vifaa vya kisasa ambao vinafanya kazi hiyo. Pili, naomba niwahakikishie Watanzania wenzangu kwamba waendelee kutumia sekta hii, wapige simu nyingi kwa sababu simu zao ziko salama. Tatu, naomba niwahakikishie Watanzania wenzangu kwamba mapato yanayopatikana kupitia kwenye mitandao ya simu yako salama. Tuna mifumo maalum ya kielektroniki ambayo tunaweza kuhakiki na kuhakikisha kwamba tumepata mapato stahili ambayo tunastahili kama nchi. Sekta ya mawasiliano ni sekta muhimu, naomba tuendelee kuitumia ili tujenge uchumi wetu. Na mwisho kabisa, sekta ya mawasiliano kama nilivyosema ni muhimu na ni sekta muhimu kwenye uchumi wa nchi yetu. Lakini Watanzania wenzangu, msitumie sekta hii kwa kuleta uchochezi, msitumie sekta ya mawasiliano kwa ajili ya kuleta matusi, msitumie sekta ya mawasiliano kwa kufanya wizi.
Sheria zipo na vifaa vya kisasa vipo ambavyo vitatumika katika kuwatafuta wahalifu wote. Asanteni na washukuru sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.